Njia inatupeleka kwenye hii hoteli ya kitalii. Hii hoteli inaitwa Kananaskis Pamola Lodge. Iko nje ya mji, ni lisali moja kutoka downtown Calgary. Sifa hii hoteli ina vivutio vingi, wanyama kama bear, mountain, kwa hiyo milima kama mnavyoiona kule. Yeah. Ni hoteli moja nzuri sana ya kuvutia, lakini ina vivutio vingi. Hata kuna G8 marais waliwahi kuja kufanya mkutano hapa, na mwakani marais wa nchi kubwa duniani, Marekani, Canada, nchi za Ulaya watakutana tena hapa kwa G8. Kwa hiyo wanapenda sana hii sehemu kutokana na environment na vivutio vilivyopo. Kwa hiyo ni hoteli ambayo iko isolated, huko hauwezi kukutana sijui na benki. Kwa hiyo ukitaka una issue za kwenda mjini, unakuwa na usafiri, unaenda mjini, unarudi. Kwa hiyo huku ni hoteli tu na wafanyakazi wanakaa huku, kuna accommodation za staff, lakini mazingira yake, njia ndo kama hii ya kuingia huko hotelini. Naona milima, miamba hiyo. Kwa hiyo mandhari za kuvutia. Ni hoteli iko mlimani. Naona vileki kama vile chini. Na enjoy kuona environment kama hiyo. Tuna kama dakika 11 hivi kwa tumefika hapo. Oh, milima ile unayoiona ndio imezunguka hii hotel. Sehemu moja nzuri ya kuvutia sana. Yeah. Watu wanakuja pia kusky wakati wa snow. Kutokana na mazingira. Wakati huu wa summer watu pia wanakuja kwa sababu watu wanapenda kupanda kwenye hiyo milima, wanafanya hiking. Watu wanaendesha baskeli, wanakuja wanachukua baskeli pale, wanaendesha, wanakuja kupumzika, mapumziko nje ya hoteli hapa. Ni kwamba huko nje ya nyumbani, ni nje ya mji, ni porini, lakini unaishi kama uko nyumbani kwa sababu unaishi hotelini, unalala sehemu nzuri nini. Watu wengi hawapendi anatoka nje ya mji sio akae camp, no. Nataka hoteli kama hivyo, anakuja anakaa, ana enjoy. Kwa hiyo huku wanyama ni sehemu yake, swala huku sijui nini, na huku ujue mnyama haguswi. Bear ndo mnyama hatari, na unatakiwa kuwa makini. Hata sometimes sisi wafanyakazi tunaambiwa jamani, muwe makini, kama ameonekana sehemu anatuma kwenye group, bear leo ameonekana sehemu fulani, so be careful. Kwa hiyo unapotembea unatakiwa una watch, sababu akikuataki atakuua. So ukiona unatakiwa umface na uwe unarudi nyuma kidogo kidogo. Kwa hiyo ni kama tunaweza tukasema ni kama national park za kule kwetu Afrika, Serengeti, Ngorongoro, Masai Mara kule Kenya. Zinakuwa kama hivyo. Hiyo hoteli ilipo kwamba iko mbugani. Naona milima kama hiyo. Nyambo ya hiyo milima hiyo sasa ndio Marekani huko bondeni huko. Yeah, kwa hiyo mambo ya Seattle, mambo ya Montana ndio huko. Kwa hiyo hapa tunaelekea Kananaskis Pamola Lodge. Bakisha kama dakika 8 tutakuwa tumefika hapo. Naona milima ilivyozunguka eneo hili. Upande huu ni milima na upande huu pia ni milima. Kwa hiyo ni nje ya mji. So kija umefika zako Canada, umefanikiwa kupata makaratasi, unaweza kuja kufanya kazi huku ukasave na sababu huko kwa kweli una save.
Vishawishi vingi. Na makazi ya wafanyakazi nini, so nakimbizana tu na maisha na kumake hela. Yeah. Kwa hiyo huku ndio kazini kwangu huku nje ya mji kabisa huku porini. Kwa hiyo lisali moja kutoka downtown. Yeah. Hapa ndo tunaingia kama mnavyoona view. Saizi ni saa 2 usiku, saa 2 dakika 38, lakini bado ni kweupe. Giza linaingia saa 3 hapo kamili, hapo kagiza kameingia. Kama unavyoona milima ile inavyo face eneo hili. Yeah. Yeah. Tutafika hapo kwenye kibao ambacho kinatuonyesha tunaingia. Kibao kinachotuonyesha tunaingia. Kwa hiyo ndio hivi mandhari za nje ya mji. Kwa hiyo wakati wa winter hapa lazima ujikoki sana, sababu uko porini, milima, mamiti. Kwa hiyo lazima uvae sana makoti ya snow protect na hii weather. Lakini summer ni sehemu nzuri pia, sababu hufeel ile joto kama la downtown, sababu ya mazingira haya ya miti miti, milima. Kwa hiyo nikitokaga huku nikienda na mjini kama nilivyotoka mjini saizi ndio narudi, yaani kule naona pana joto balaa, huku kidogo na relax, hamna joto kali kihivo, no, sababu ya mazingira. Hiyo kibao cha kuingia hotelini hicho hapo. Yeah. Naona hapo hicho kinachowaka taa.
Ingia the wrong side.
Yeah, this is Kananaskis. Yeah, wameingia wrong side. Ndio tunaingia hapa. Dakika 4 tu nitakuwa nimefika. Ndio naingia. Huku ndipo tunapofanya kazi. Kwa hiyo ni watu waliwekeza miaka mingi sana. Huku hamna nyumba ya mtu wala sijui nini, kuna hamna kijiji. Ni pori la serikali, ni hifadhi. Yeah. Kule mbele ndo tulipofanya ile pati yetu ya wafanyakazi, ndo sehemu ya kusky. Kwa hiyo saizi hamna kazi mpaka wakati wa snow. Mbele kule tuna ofisi nyingine huko. Wakati wa snow ndo watu wanakuja kusky huko kwenye mabarafu. Kwa hiyo hapa ndio naingia, dakika 3 tu nitakuwa nimefika. Yeah. Ndio naingia nyumbani hapa kwanza, pumzike, kesho kazini. Kwa hiyo tunakaa huku kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kama mfanyakazi una gari lako uko off, unaenda zako mjini, unafanya mambo yako, unarudi. Ama umemaliza kazi jioni, unaishi unataka ukafanye mjini, una drive gari yako, unaenda mjini, unaenda unafanya mambo yako, unarudi. Sababu ni lisali moja kutoka hapa kuingia downtown. Hapa ndio. George, umeelewa ile njia ya kuingia kwangu? Umeipata sasa? Yeah. Kwa kama mnavyoona tuko Waafrika wengi na sisi tulikuwa tupajui huku. Yeah, tuko wa Kenya, wa Tanzania, Waganda. Sasa hivi tuko wengi na sisi wa Afrika tunafanya kazi hapa. Kwa hiyo ndio tunaingia hivyo. Huku ndio kazini.
Chini bondeni huko kwa upande wa Seattle. Sasa mi siingii hii.
Sasa naingia ile ingine next.
Hii, yes. Hapa ndio building A, B ndo wanakaa wenzetu wengine huko ndo.
Sasa ni hapa.
Yes, mimi naingia hapa. Unapanda na hii. Ah, kumbe unakumbuka haraka.
Kumbuka hiyo jina Teresa hapo niliiona.
Ya, siku ile uliniambia ya.
Nikakumbuka nimeipita. Mm.
Kwa hiyo mtu kazini, hoteli iko kule. Watu wakitoka kazini unatembea, unarudi accommodation sehemu mnaokaa wafanyakazi.
Mm.
Kwa hiyo huku ndo kuna wafanyakazi wanakaa A na B.
Mm.
Mimi nakaa huku karibia na hotelini. So hapa ndio ninaingia. Ndio ninaingia hapa.
Mhm. Sasa hii ndio ulikuwa unaniuliza magari mingi. Na pande ile tunikuta tena magari mingi hivi hivi.
Yeah. Yes.
Mm.
Ingia na hii utani pale kwenye roundabout ndio ushushe vitu. Na usiingie huku. Nyoka na hii barabara.
Mimi niingilia kwenda hivi.
Ah, hapa hamna pa kuingia.
Twende tu.
Nyoka. Yeah. Turn your roundabout. Kwa hiyo hapa pia kuna magari ya wafanyakazi wanaoishi building naoishi. Hiyo roundabout alafu upaki kwa kule. Unaingia nayo hivi.
Oh, keep right.
Yes. Yeah.
Mbele ama nyuma ya hii gari?
Mbele mbele nenda hapo.
Nenda pale mbele yake pale.
Unaona huyo jamaa aliposimama paki kwa hapo hivi. Mimi sinakaa kwa hapo. Paki hapa hivi. Yes. Hii ni Woodies, pia ni club na pub. Kwa hiyo jioni kama wamejisikia kuja kunywa zako hapo, kunakuwa na mziki DJ kwa wafanyakazi ni discount.
Okay.
Yeah. Mimi naishi hapo, jengo hilo hapo.